Ni bonge moja la pali, bonge la furaha, na chochote kikizidi sana mwisho wake ni madhara. Mshikaji leo alikuwa happy, yuko chami, akaona bora atoe simu amcheki manzi wake. Klabu imenoga, furushangwe,
Hello, my love.
Hello baby, niko nyumbani, niko na kikao na wazazi.
I have my fellow here. We need to come out. I wanna come and take you to come here and join them. We have a party here. Birthday for my friend. What do you think, baby? I wanna come to pick you there soon.
Ah, no, no, no baby, don't come.
You are my special. I have to surprise you there.
No, please baby, I don't need a surprise. No, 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 no baby, please.
So what is going on there, my love? Tell me. I want to come there.
No baby, don't come. Yani nasema nina kikao na ni serious baby. Yani please nakuomba usije. Please usije kwa faida yako na kwa ajili ya faida yangu.
na anafahamu kabisa kwamba mwanamke wake anaishi mbali na wazazi, alafu leo anamwambia eti ana kikao cha familia, watakuwa na nichiti, no love without jealous. Mshikaji akaona bora amtokee. Usiku wa manane huo huo alifika mpaka nyumbani kwao, lakini akahisi tofauti sana alipofika pale. Alipoangalia kwenye balcony akagundua kuna kiumbe ambacho sio cha kawaida. Alipojaribu kukimbia, lakini ilikuwa tayari ameshachelewa. Akapigwa mionzi na kupigwa shoti misiri ya umeme mkubwa uliomnyong'onyesha na kumdondosha chini. Kumbe malkia wa ujinini alikuwa amemteka na kujikuta anaamka kwenye chumba cha ajabu. Anaangalia kulia na kushoto, anahisi hayuko sehemu salama. Alipoona ishara za yule mwanamke wa ajabu alikuwa amemfezesha pale nje, akagundua moja kwa moja kwamba yeye hapa hayupo kwenye mikono salama. Alipojaribu kujinasua kwenye kiti hiko, lakini alifeli. Tayari nguvu za miujiza zilikuwa zimetawala. Kelele za majini, viumbe wabaya wa usiku zilipigwa na kumpelekea kuumiza ngoma za masikio yake. Zilikuwa ni kelele ambazo sio za kawaida, lakini kwa mbali alihisi kama kuna kitu kinavuma katika ubongo wake. Akahisi kuna kiumbe kimetokea mbele yake. Wakati anajaribu kuangalia, akagundua ni mtoto mdogo ambaye ametokea mbele yake. Lakini mtoto huyo anaonekana pia sio binadamu wa kawaida. Hofu, mashaka, wasiwasi ilikuwa imemtawala na huzuni, uso ulimporomoka. Lakini hakuwa na budi kumsogelea kwa sababu alikuwa anamuita. Na kufika karibu kwa kijiandaa kama mwanariadha, chochote kinachotokea basi anaweza akatimua mbio. Akamwona mtoto huyo aliyekuwa kimya na kumtazama kwa umakini, akampa mkono. Anasita kumpa mkono mtoto huyo, kwani ana wasiwasi, hofu na mashaka amemtawala. Anajiuliza, lakini mtoto bado amemkazia na kumnyoshia mkono, anataka washikane mikono. Wasiwasi imemtawala sana. Waliposhikana mikono, jamaa akawa haamini anachokiona.
Hapa sio sehemu salama.
Akaona tumaini. Ndipo alipomwambia mpeleke nyumbani. Kumbe mtoto huyu alikuwa amejitoa mwanga kwa viumbe wabaya kwa ajili ya kumuokoa huyu mshikaji. Woman of the Darkness ni hatari ndani ya hatari. Kumbe yule jini wa giza nene naye pia alipata hiyo taarifa, akaamka na kuwachungulia. Kila kiumbe kilichokuwa eneo hilo kilishapata Taarifa kwamba kuna binadamu wa kawaida ameingia, kila mtu aliona mnofu umeingia ndani ya mji wao. Kila mwenye njaa aliamka pale alipo na kutamani, lakini ghafla mtoto alimtuliza yule jamaa na kumwona Woman of the Darkness. Jamaa kuamini macho yake alichokiona mbele yake, akagundua huyu si mpenzi wangu, mbona yupo kwenye maumbile haya? Alimwambia, nilikwambia usije nyumbani na ukija utanipoteza, lakini ubishi wako umegharimu maisha yako leo. Akamwambia, naomba unisamehe, sitorudia tena. Jamani, nisameheni, mimi nimekosa, naombeni mnisamehe. Lakini Woman of the Darkness, huyu mtoto akawa analeta masiara kwa sababu nia na mazumuni anataka kuhakikisha anamuokoa ujamaa katika eneo hili. Alimwambia, basi nikwambie kitu kimoja, kwa upendo wa dhati nilokuwa nao kwangu, nilokuwa nao kwako, sina budi kukuachia, lakini naomba uwe makini sana, kwa sababu hapo upo sehemu ya hatari, sidhani kama unaweza kutoka salama. Lakini huyo mtoto aliokuwa naye ana uwezo wa kukutoa salama ndani ya nyumba hii. Naomba msikilize na umfatishe huyo mtoto, mwamini huyo mtoto atakutoa salama. Mtoto mdogo kama huyu anaweza kunitoa mimi salama? Jamaa kuamini, akamwambia, kama kuna uwezekano naomba unitoe wewe madam, hichi ni kitoto kidogo hakiwezi kunisaidia mimi bwana, sina imani naye huyo mtoto. Akamwambia, huyo mtoto muamini, atakutoa salama, utafika popote unapotaka, lakini mimi nina kesi kubwa ya kupambana na watu, nahisi kama wamenisikia, wako karibuni wanafika. Viumbe wote tayari wanaweza kuamka kuanzia sasa. Poteeni eneo hili, naomba msikilize huyo mtoto, atakulinda na kila aina ya nguvu. Yule madamu akapotea eneo hilo, huku mtoto akiwa anamlinda jamaa na kumpa nguvu, lakini kwa mbali alihisi kuna likiumbe tayari limeshapata taarifa, lile linasogea, linataka lije kufanya yeye mnofu. Na mtoto mdogo yeye hana habari wala hofii kitu chochote katika jumba hili, anaamini kabisa atamlinda jamaa. Wasiwasi na uoga umetawala. Je, ataweza kutoka salama katika mji huu? Hili ni jumba ambalo hakuwahi kuingia binadamu akatoka salama. Lina mazombi, lina kila aina kiumbe cha hatari. Woman of the Darkness